Ahabu mfalme wa Samaria.
Ndiyo.
Ahabu akasema na Naboth akamwambia, nipe shamba lako la mzabibu nilifanye shamba la mboga, maana li karibu na nyumba yangu.
Yaani anamwambia Naboth pia alipewa urithi na baba yake shamba zuri. Sema amina. Na kama unavyoelewa vitu vya kimungu siku zote vinapendeza. Sema amina. Mtu yoyote aliyeokoka ni wa thamani, anapendeza. Sema amina. Lakini lilikuwa karibu na nani? Na Ahabu mfalme. Kwa namna nyingine lilikuwa karibu na shetani. Endelea.
Akamwambia, nipe shamba lako la mzabibu nilifanye shamba la mboga, kwa maana li karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Naboth akamwambia Ahab, Bwana apishe mbali upe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake na moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba yangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake.
Amen. Inatosha.
Amina.
Baba alibariki neno lako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nisikilize mtu wa Mungu, jambo tunalolizungumza hapa ni jambo la muhimu sana. Nimekwambia kwamba mali isiyohamishika. Hebu sema mali isiyohamishika. Sema amina. Kuna mambo kadhaa ambayo huwezi kuyauza wala huwezi kumpa mwingine. Haleluya. Kama ulivyopewa na Bwana basi itabakia hivyo hivyo. Ukigeuza hapo umeharibu kila kitu. Bwana asifiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu, neno hili analileta hapa na Mungu ana makusudi mazima kabisa juu ya huu ujumbe. Hebu fikiria, lile shamba lilikuwa karibu na mfalme, si ndio? Analihitaji shamba, yaani ni la mizabibu, yeye anataka lifanye la mboga, si ndio? Bwana asifiwe sana. Halafu baadaye akakuta imeshindikana, akasema ikiwezekana, yaani mimi nikupe shamba lingine lililo zuri zaidi. Sasa kama una shamba lililo zuri zaidi, si ubaki nalo hilo? Bwana asifiwe sana. Kama analo shamba lililo zuri zaidi, sasa si ubaki nalo wewe mwenyewe lililo zuri zaidi, bado unatafuta shamba la huyu. Sema amen. Akakuta bado haiwezekani, akasema unaonaje nikupe pesa? Nikupe nini? Pesa. Bwana asifiwe sana. Lakini tunamkuta huyu mtu wa Mungu alitamka neno zuri sana. Nitakupeje wewe urithi shamba la baba yangu ambaye alinipa kama urithi? Sema amina. Vipi, unaonaje hiki? Biblia ukisoma sana Wathesalonike inasema shika sana ulichokuwa na Mungu asije akafanya nini? Akanyang'anya. Lakini tunaona na uelewe kwamba vitu vya kimungu kwa vinapendeza. Naelekea lile shamba lilikuwa linapendeza, lilikuwa zuri la kutamanika, lakini lilikuwa karibu na shetani. Na shetani alikuwa anafanya nini? Analitamani. Kuna vitu fulani ambavyo ni mali ya kurithi, huwezi kumpa mtu mwingine wala kumgawia. Yaani kama vilivyoshusha mbinguni ni vya kwako tu, ukipoteza ndio mwisho. Yaani ndio mwisho wa kila kitu. Sema amina. Kuna vitu sasa watu wengi wa Mungu hiki kitu wanakichukulia ni kama kitu cha kawaida, lakini nakwambia sio kitu cha nini? Sio kitu cha kawaida. Tunaona alikasirika, pamoja alitumiwa mbinu ya kuuawa ili anyang'anye lile shamba. Sema amina. Lakini msimamo ule ndio ambao Yesu alikuja kukazia wakati amekuja, kwamba mtu akitaka kunifuata mimi, sema amina, ajikane. Mtu akija kwangu asipoacha baba, mwana wala nani, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo havihamishiki. Namba moja, wokovu. Hebu sema wokovu. Sema wokovu. Wokovu nakuja kwako mara moja. Sema amina. Huwezi kumgawia mtu mwingine kusema ninakupa wokovu, wewe endelea nao, mimi basi. Haiwezekani. Sema amina. Wokovu utaendelea. Kwa nini? Wokovu ni wako wewe hadi Yesu anafanya nini? Anakuja. Mali zote ambazo Mungu anakuridhisha kutoka mbinguni ni za kwako wewe.
Amina. Ni lazima uzitambue nafasi yake na uzitetee kwa nguvu zako zote. Sema amina. Na uonekane unaijali hiyo mali na uelewe hiyo mali inatamaniwa sana na Ibilisi. Wokovu uliokuwa nao, vitu ambavyo Mungu ameviwekeza ndani yako na anavitarajia kuviwekeza ndani yako, shetani anakasirika usiku na mchana, anapanga avinyang'anye kwako. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kanisa la karne ya 21 tunatakiwa liwe kanisa ambalo lina macho ya kiroho, linaona mapema, linashambulia. Sema amina. Sio linalala usingizi hadi linashambuliwa. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaona kauli ya yule Naboth alitamka, yule Ahab akashindwa, akabakia kwenda kulala nyumbani hadi mke wake alianza kumdodosa. Bwana asifiwe sana. Alitumia njia ambayo sio nzuri. Bwana asifiwe sana. Lakini hapo tu nisikilize. Wokovu huwezi kumgawia mtu mwingine, ni neema kutoka kwa Mungu. Sema amina. Hebu sema namba moja, wokovu ni wa kwako. Sema amina. Hebu namba mbili, imani. Hebu soma kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 3. Yuda sura ya kwanza mstari wa 3. Yuda sura ya kwanza ule mstari wa 3. Yuda sura ya kwanza ule mstari wa 3. Yuda sura ya kwanza ule mstari wa 3 unazungumzia habari ya imani. Yuda sura